Naam, nimeweza kusogezea sababu tano zinazofanya mwanamke kumisi kumpa tena tunda mwanaume aliyeachana naye ni hizi hapa. Wanawake waliopo kwenye ndoa ni asilimia 80 hufanya hili jambo. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu ambazo zinapelekea mwanamke kumisi kumpa tena tunda mwanaume aliyewahi kutoka naye kimahusiano. Sababu ya kwanza, kukumbuka jinsi alivyokuwa anapapasa kimaaba. Si unajua kuna wanaume wenye mikono ya mahaba, wakimpapasa mwanamke lazima akojoe akili hata kabla hajaingiziwa dudu yenyewe. Mfano mimi Isaac Kanyankole na vidole vya mahaba, nikimshika mwanamke lazima aliye kwa mahaba, na pia lazima akojoe ubongo hata kabla sijaingiza muhogo kwenye kitumbua cha mwanamke. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo hupelekea mwanamke kumisi au kutaka kumpa tena mwanaume alishawahi kudeti naye au kufanya naye mapenzi. Na pia sababu nyingine ya pili, kutamani kufikishwa kileleni. Si unajua na wanaume ambao wameoa huwa hawafikishi wake zao kileleni baada ya kuzoeana, hivyo mwanamke umisi mwanaume aliyewahi kutoka naye aweze kumkojoza ubongo. Kuna utofauti kati ya kuwa kwenye mahusiano na kuwa katika ndoa. Asilimia kubwa ya wanaume wengi ambao wameoa wanawake wake zao hawafikishi kileleni. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo hupelekea wanawake waliopo katika ndoa kumisi tena kutaka kumpa mwanaume kitumbua aliyewahi kutoka naye. Hii ni mojawapo pia sababu kubwa sana ambayo hupelekea mwanamke kumisi tena kumpa tunda mwanaume aliyewahi kutoka naye. Na pia sababu nyingine, tamaa ya pesa. Wanawake walioolewa naweza kusema kwa asilimia kubwa hupenda pesa kuliko ambao hawapo kwenye ndoa. Mwanaume aliyewahi kutoka naye akimwambia nina kiasi fulani nataka nikumbushie, utasikia na wewe Isaac bwana, huwa unakuota kila siku, utanipa shilingi ngapi baada ya kukumbushiana? Hii ni mojawapo ya changamoto kubwa sana ambayo wanawake waliopo kwenye ndoa hufanya hili jambo, na pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo hupelekea mwanamke kumisi kutaka kumpa tena mwanaume ambaye alishawahi kufanya nao mapenzi. Na pia sababu nyingine, kumisi vitu ambavyo hafanyiwi na mume wake Mungu unapokuwa ndani ya kitumbua. Mfano kama alikuwa anaingizwa mwogo alafu mwamba na pampu kama anataka kuchukua kitumbua, unafikiri wewe unaipampu kama mimi taratibu, unahisi ataridhika? Kwa hiyo kuna wanawake ambao wameshazoea kwa wapenzi wao ambao walikuwa nao kwamba walikuwa wanapampiwa kana kwamba mwanaume anataka kuchukua kitumbua. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo hupelekea mwanamke kumisi kutaka kufanya mapenzi. Na pia sababu nyingine, kumisi mambo ambayo mume wake sio mpenzi wa hayo mambo, au mume wake ana hofu ya Mungu kuweza kufanya mambo ambayo mwanamke anayapenda, lakini kwa sababu mume hapendi kuyafanya, basi mwanamke aliyopo katika ndoa umisi kuweza kufanya haya mambo. Kwa hiyo mfano kufanya kinyume na maumbile, nikumbushe wewe unayekula wake za watu, hata kama ulishawahi kutoka na huyo mwanamke, ni jambo ambalo ni la hatari kabisa. Hata kama mwanamke akikushawishi vipi, epuka sana kama una ndoto kubwa. Na kukumbusha kama unahitaji kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa, hakikisha unanicheki WhatsApp, na pia kama unahitaji kupata mafunzo mbalimbali pamoja na video za kufanya mapenzi, hakikisha unanitumia ujumbe WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36.